Kuchoma sindano ni dhambi? Sasa kere za nini? Kwa ukichanja unamkosea Mungu. Sasa Mungu umkosei, kere za nini sasa? Mtakufa. Na ataishi milele hapa. Na atakwenda mbinguni akiwa hai. Nani huyo? Nani huyo? Kama kuchanja sio dhambi na mamlaka imesema hamna madhara, kere za nini sasa? Anayeogopa kuchoma ile chanjo hapa ya corona, na huyu anaogopa corona, tofauti anaogopa corona, huyu chanjo, lakini wanakutana hapo. Wote ni wa nini? Ni waoga. Wote ni waoga. Hawaamini Mungu. Huyo anaamini Mungu, haamini huyu mwenye corona, anaamini Mungu ni mkubwa, corona ni kubwa zaidi ya Mungu, naye anaihofu. Lakini mwenye Mungu ndani haogopi chanjo. Haamini chanjo inaweza kumfanya kuwa zombe. Haamini hata kidogo. Anaamini aliye ndani yake ni mkuu zaidi ya hii chanjo. Hiyo moja. Lakini mimi mzee wa upako na vijana wangu hapa wanakwendaga China, Uturuki, wapi na wapi na wapi. Lazima uongee maneno ambayo ataishi. Tuna ndugu na jamaa hapa wanapata nani kwenda kusoma Marekani. Dada mmoja wanakaa pale, anafanya kazi balozi wa Marekani. Alichanja. Uwe na maneno ambayo ataishi. Kwamba kesho kutwa mwalimu mtoto wake atapata scholarship kwenda kusoma Uingereza. Lazima achanje. Utamwambia nini? Usiende, usiende, usichanje. Kama achanje aende Uingereza. Taratibu. Wafanyabiashara hapa kama mchanje hamwendi China, hamwendi Uturuki. Mnafanyaje? Mmekwama hapa. Baba mchungaji tuambie, baba mchungaji, baba askofu mzee wa upako, tuambie tunaendaje huko? Maana umesema chanja hii, chanjo hii ni mizombe, ina sumu. Sasa tuendi Uturuki. Tuchanje tusichanje? Nimesema msichanje, mtakuwa mizombe. Sasa watoto wetu watakula nini? Watoto wetu wanakwenda Marekani kusoma, wataendaje Marekani kusoma bila chanjo? Mazingira yanatulazimisha tuchanje chanjo. Mazingira sio utashi wetu. Dunia imesema hivyo, tuchanje. Ingekuwa sisi tungekataa, lakini dunia inataka hivyo. Tanzania, dunia haihitaji Tanzania, ila Tanzania inahitaji dunia. Tufanyaje tuwe sehemu ya dunia? Tuambie katika Luka 7 mzee wa upako, hapo ndio kazi yangu sasa. Tufanyaje twende kuwa sehemu ya dunia? Tufanyaje? Mimi nitakwambia hivi, ukila vya kufisha havitakuzuru. Nasema kwa dhati kabisa. Wanajeshi wote mnasemaje? Nasema maafande mkachanje tu, mkapige chanjo hiyo, mwende tu. Mungu wetu anaweza kutuokoa. Kama ina sumu, mwalimu alisema mtakunywa vya kufisha. Mbaya kama unakunywa kwa makusudi, umetaka mwenyewe na kunywa sumu nione kama nitakufa. Lakini nalazimishwa na mazingira ili mimi niwe sehemu ya dunia. Eh bwana, haya bwana. Wewe mtu wa Mungu, mwana wa ufalme, mwenye Mungu ndani, unachukua maji yako tu ya upako yote unakunywa. Kama ile ni sumu, itatenga dawa na sumu. Sumu itakaa kushoto, dawa kushoto, itatoka kwa njia ya mkojo, kwa njia ya jasho, itahama hiyo sumu na maisha yataendelea katika jina la Yesu aliye hai. Yeah.